Tuliona vyema tuje tuwatembelee mahali hapa. Tunashukuru uongozi wa kituo hiki kwa kutupokea, kutukaribisha. Tumeweza kuungana pamoja kushirikiana na watoto wenzetu na kutoa chochote ambacho tumejaliwa. Hii ni kwetu ni siku muhimu, ni Charity Day ambayo inakuwepo siku zote na itaendelea kuwepo, haitaanzia hapa na kuishia hapa. Tutakuwa tukitembelea vituo vyote ambavyo vinajihusisha na watoto kama hawa popote pale, sio hapa tu. Tutatembelea maeneo mbalimbali, na hapa pia hatutoishia siku ya leo, tutakuja tena na tena. Tunaomba mtupokee na msituchoke. Awali ya yote pia tumshukuru director kuanzisha siku ya Charity Day kama hii ili kuwafundisha watoto. Ndio lengo letu kuu, kwamba kuwafundisha watoto namna ya kutoa, kujali, kuthamini na kuleta upendo kwa watoto wengine.
Wito kutoka kwa walimu lakini pia kwa wazazi.
Kwa wazazi, ushauri wetu na kwangu mimi pia ni washauri wazazi kuanzia majumbani waweze kuwafundisha watoto namna ya kutoa upendo na kuwajali wengine.
Nini kilichotoa msukumo wenyewe kuja kufanya kile ulichofanya leo?
Kilichotugusa ni kana kwamba tumeona kuna watoto wanahitaji. Kama wapo watoto ambao wanahitaji, hatuna budi kufanya hivi ili kuleta furaha kwa watoto wengine, wasijihisi kwamba wao ni wapweke, wasijihisi kwamba wametengwa, na wafurahi, ni vyema kujumuika na watoto wenzao ili kuona kwamba watoto wenzetu pia wanatuthamini, wanatupenda na kutujali pia. Kwa wale ambao wana uwezo na wanaweza kuwasaidia wengine, ni vyema pia tunawahamasisha wakahamasika kufanya. Pengine kupitia hili tukio ambalo tumelifanya leo, wanaweza wakahamasika kufanya hivi siku zote, na wao wanaweza wakawa na msukumo. Pengine walikuwa hawajui kwamba kuna kitu kama hiki, lakini sisi tumeona tukianzishe ambacho kitakuwa kinafanyika kila mwaka tarehe 1. Tumeamua kufanya Charity Day. Yeyote yule atakayeguswa, yeyote yule anayeona kwamba inafaa, anayeona kwamba watoto hawa ni kama watoto wengine, ni kama mtoto wake nyumbani, anaweza akajiunga nasi kuwa pamoja katika siku kama hii.
Watoto wa Nyumba ya Matumaini, nafurahi kwa ujio wenu katika kituo chetu. Tunapenda kuwashukuru kwa mapaji mliotuandalia siku hii ya leo. Kwenu mnakiona ni kitu kidogo sana, lakini kwetu ni kitu kikubwa sana. Tunapenda kuwashukuru pia kwa kuwafundisha hawa watoto namna ya kujitoa na namna ya kuja kuwasalimia hawa watoto. Sio bure, watajifunza kitu. Tunapenda kuwashukuru kwa muda wenu, na naomba mnakoenda mkawe pia wabalozi wema wa kuweza kuja kuwasaidia tena hawa watoto. Tuwatakie utume mema. Pia tunapenda kuwapongeza kwa namna ya kulea hawa watoto. Tumeona kwamba hawa watoto wana nidhamu sana. Tunaomba muendelee kwa makuzi hayo hayo kwa ajili ya hawa watoto, ni kwa ajili pia ya taifa letu. Asanteni, karibuni.
Jina naitwa Maria, nimemaliza la saba Mpama. Kwa niaba ya watoto wenzangu wote na kina mama ninaokaa nao hapa, napenda kutoa neno la shukrani. Asanteni na kuja kutembelea, na pia asanteni kwa zawadi mlizotuletea. Tunapenda kuwashukuru sana watoto wenzetu shule ya Anglo Junior. Mungu azidi kuwabariki, walimu mzidi kuwafundisha watoto vizuri na watoto wasome kwa bidii. Mungu azidi kuwabariki, wakuwe katika maadili mema yenye kumpendeza Mungu na wanadamu siku zote. Hatuna chochote kile cha kuweza kuwarudishia, ili mradi tunaidia sala zetu muweze kufanikiwa katika maisha yenu. Karibuni tena siku nyingine.